Harmonize alisema kwamba hatolewa na hajalewa, ila kuna vitu ambavyo alisema anataka kuviandika na hajali pengine watu watachukuliaje. So tayari ameweka hiki ambacho alisema atakisema kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Ameandika kwamba nakaaga chini natazama safari yangu jinsi ilivyo ngumu, vikwazo, vitisho, fitna, majungu, kuumizwa, masimango, lakini still Mungu ananionyesha njia nyingine bora zaidi na kunipa riziki. Mafanikio nilionayo ukilinganisha na umri wangu, kwa kweli ashukuriwe Mungu. 1, miaka 29, 2, maarufu, 3, nina afya bora, 4, naweza kuwasaidia wazazi na ndugu, 5, nina watoto wa kike mashallah. So sijui hapa anaposema na watoto tunamfahamu mtoto mmoja, so sijui huyo mwingine yuko wapi. 6, vijisenti, vijigari, vijinyumba. Wakati mwingine kuonja mtungi kidogo sio mbaya, ni burudani. Nimeongea hivi kwa sababu nilishaanza ona comment za wajuaji, oh, sijui anakunywa sana, ana mawazo ya mapenzi. Kwa ex gani? Ex zangu wote ni washikaji zangu, ni swala la maamuzi tu, nirudi wapi? Wakunifanya nilewe chakali hayupo, sijalewa na sitokuja kulewa. So kwa haya maelezo yake, kumbe point yake kubwa anasema kuna comments ambazo amekuwa anaziona siku hizi watu wanamwambia kwamba analewa sana kwa sababu ana stress, ana mawazo. So haya mawazo ni kwa sababu ya kuwafikiria ma ex zake. Na yeye hapa anasema kwamba hakuna ex ambaye anaweza kumfanya akalewa, na hata leo akitaka kumrudia ex yoyote ni yeye tu, ni kufanya maamuzi. Kwa maana nyingine ni kwamba akitaka kumrudia Kajala, Wolper, bila kumsahau Sara ambaye alifunga naye kabisa ndoa. Hawa ni maex ambao tunawajua aliowahi kuwa nao kwenye mahusiano. Ni swala la yeye tu kuamua, wala hahitaji sijui kulewa sana wala kutumia nguvu kubwa. Ndio hiki ambacho anakisema hapa. So kuna watu pengine kwa maelezo yake wamekuwa wakimwandikia comments kwamba jamaa siku hizi analewa sana kwa sababu ya stress za mapenzi, ma ex wanamtesa. Na kwa ex ambaye utamzungumzia zaidi hapa ni Kajala, kwa sababu huyu ndiye ambaye kwanza mahusiano yao yalikuwa makubwa sana ukitofautisha na yale ya Wolper. Walifikia katika hatua ya kuvishana mpaka pete za uchumba. Lakini kama haitoshi, waliachana wakarudiana, na ni mahusiano ambayo yamevunjika hivi karibuni. Kwa hiyo tunahesabu haya ni mahusiano yake ya mwisho yaliyojulikana ambayo yalikuwa public na yalikuwa na nguvu kubwa sana. So anasema kwamba hata leo hii ni swala la maamuzi tu, akitaka kumrudia ex yoyote yule basi ni yeye tu na kuamua, ila sio kwamba ukijaribu kuelewa hiki anachokisema kwamba sio kwamba hawa ma ex watakataa kurudiwa na yeye, au sio? So haiwezekani kwa namna yoyote ile yeye akalewa eti kwa sababu ya kuwafikiria ma ex au mapenzi kumtesa. Ndio hiki ambacho amekiandika, na alisema kwamba hatojali watu watachukuliaje, ila yeye ataandika tu vile ambavyo anajisikia. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Ni kweli unafikiri kwamba akiamua leo kuwarudia hao ma ex zake ambao wanasema itakuwa rahisi, ama kwako unaionaje? Andika hapo mtazamo wako na hakikisha kwamba umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.